Tunapiga stori na watu wote, vijana, watu wazima na wazee. Lengo letu mtaani chini tutoke, tutoke, tutoke.
Hii ni Kitaa kwa Mtaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Fattah Hemediali au Mr. Stan. E bwana, leo katika kupita pita kwangu nimekutana na mama yangu hapa. Nimemkuta kakaa katulia, lakini nimemuomba tuzungumze kidogo, tumuulize maswali mawili matatu. Yeye anazungumziaje kuhusu haya maswala ambayo tunazungumzia sisi, ama kiundani au kiufupi zaidi kuhusu haya maswala ya ajira na kujiajiri. Tunafahamu kuwa kwamba sasa hivi ajira zimepungua, vijana wapo wengi mtaani, wengine wanakuwa wizi, wengine wanatumia madawa ya kulevya, lakini hii yote inasababishwa na nini? Kwa hiyo tusizungumze sana, wacha tuongee na mama yetu hapa, tutamuuliza maswali yetu alafu atatujibu. Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Habari za kutu?
Nzuri za huko tu.
Safi. Kwa majina?
Jina naitwa Fatma,
Fatuma nani?
Fatma Saidi,
Fatuma Saidi, ni mkazi wa hapa Kitope.
mkazi wa Kitope.
Sawa. Sasa mama, wewe kwanza unalizungumziaje hili swala la kuajiriwa na kujiajiri?
Suala la kuajiriwa naona kwa sasa hivi ni gumu. Vijana wengi naona wanazurura, hawana ajira. Kwa hiyo naloliomba vijana wetu wajiajiri wenyewe, wasisubiri ajira kutoka serikalini. Na kujiajiri kwa vijana wetu ni kujituma, wawe wafanya kazi. Kama sisi hapa ndo mnatuona mazingira yetu kama hivyo, tunachoma choma mkaa, wapige mkaa, wajifundishe kujenga, hata kama kwenda zao baharini kwenda kujifundisha na kazi ya kuvua. Sio wakae mitaani wazurure zurure, kwa sababu sasa hivi ajira zimekuwa ni ngumu.
Ndio. Sawa. Sasa tunaona na umezungumza jambo la msingi sana na la muhimu. Sisi wengine tumesoma, vijana wengi ambao wapo mtaani wamesoma na wanachokiamini kwamba elimu yao ndio itawapatia kazi. Na unaposoma ukipata cheti ama diploma ama degree, wewe siku zote unategemea kuajiriwa na serikali. Na wengi wao ambao wana degree, diploma, wanakuwa hawataki kujishughulisha na kazi ambazo hizi za mtaani, kama ni kujenga, kuchonga mbao, hawataki, wanasema ni aibu. Wewe unawaambiaje vijana hawa ambao wanasema kwamba eti kwa sababu wana degree au diploma anasema hawezi kujiajiri?
Mimi nawasihi wenye vyeti kama hivyo wasisubiri kuajiriwa, wao na wajiajiri wenyewe. Hiyo si aibu, kwa sababu imekuwa anatafuta kwa nguvu zao wenyewe. Hamna aibu, wasitegemee kuitwa kazini kwenda kufanya kazi, hamna, kwa sababu wamo wengi na tunawaona wanazurura. Matokeo yake sasa hivi wanalewa, wanavuta bangi, wamekuwa wezi, wanapita majumbani, wanavunja majumba, wanaiba. Imekuwa sasa hivi wanazurura ovyo. Lakini nawasihi wajitume, wasione aibu. Kujituma sio aibu, kwa sababu imekuwa anategemea nguvu za kwao wenyewe, ilo anaitafuta riski ya kwao ya halali, kujituma wenyewe, wende zao wakafanye kazi, watafute biashara, waeke, wapange, wauze, ili maisha yaende mbele.
Sawa mama. Mimi nina swali la ziada hapa, au nina maswali mawili ya ziada. Tunaona tofauti kubwa, au kiufupi hakuna kitu ambacho kinakosa tofauti. Wewe unaonaje vijana wa sasa na vijana wa zamani, tofauti yao ni nini katika utendaji wa kazi?
Vijana wa zamani ilikuwa kazi zimo, wanajituma, lakini vijana wa sasa kazi hamna, na wengi wao wanazururika tu kukaa ovyo maskani, kwa sababu zamani ilikuwa ajira zimo, wanajiajiri, wanaajiriwa kwenye serikali na hata wao wenyewe. Lakini vijana siku hizi kujiajiri hawataki, wanategemea waajiriwe na serikali, na serikali ina wengi, itaajiri wangapi?
Kweli hata mimi naliona hilo bwana, kwamba kuna watu wengi ambao wamesafirishwa nje kwenda kusoma. Vijana, tusitegemee kwamba tutapata ajira. Sisemi kwamba ajira hakuna ama hatutopata, lakini ni vyema kujiajiri mapema ili usije ukakosa hata nafasi hiyo ya kujiajiri. Mamangu, asante sana.
Asante, shukran.
Shukrani sana, asante kwa kushiriki na mimi katika maongezi haya na kutakia mchana mwema na Ramadhan Karim.
Asante pamoja na wewe.
Inshallah.
Hii ni Kitaa kwa Mtaa.